Tamasha la Yesu ni Mwema ni tamasha kubwa ambalo limepata umaarufu mkubwa nchini Tanzania ambalo linakutanisha kwaya mbalimbali. Tamasha hili limesaidia kukua kiuimbaji na kujenga upendo na kufahamiana. Huu ni mwaka wa 10 tangu kuanzishwa kwa tamasha hili. Tamasha la msimu huu limekuwa na kitu kipya ambapo kwaya zinachuana katika michezo mbalimbali, ambapo kati ya michezo inayochezwa ni mpira wa pete na mpira wa miguu. Na kati ya michezo ambayo tayari imekwisha chezwa ni mpira wa miguu kati ya kwaya Mtakatifu Don Bosco Kimanga na kwaya ya KKKT Kijitonyama.
Mpira wa kwanza kama Wauanze wakurudishie nyuma Dube na mwingine kimbieni.
Cheza mpira mwepesi.
Sawa. Ili kuwabatisha sehemu ya kwanza. Sawa. Anapiga wapelekee watapambana kama mpira wa
Jamani, kwa mara ya kwanza mjaribu muone ikoje. Sawa?
Sawa.
Kama mlivyokaa.
Nimeangalia vibaya. Picha. Sababu mnakubaliana vipi? Rolling substitution kwamba mtu akitoka anaingia, akitoka anaingia, sababu ilikuwa ni bonanza. Hapa mnafanyaje?
Mimi na kitu kama hicho kwa sababu sisi ni veteran.
Kucheza kuingia na kutoka ndio.
Akichoka mtu akatoka akagain pumzi.
Sawa kabisa.
Hadi wewe 11 tu ndani.
Sema sababu weke nyingi za kutosha. Tukubaliane. Kati yangu tutakubaliana, nampa taarifa ofisi wangu.
Safi moja.
Kwa upande wa mpira wa miguu, kwaya Mtakatifu Don Bosco wamefanikiwa kuitoa kwaya KKKT Kijitonyama, hivyo Don Bosco Kimanga wanasonga mbele katika michuano hii.
Kwa upande wa mpira wa pete, kwaya Mtakatifu Don Bosco Kimanga imefanikiwa kuitoa kwaya ya KKKT Kijitonyama, hivyo Mtakatifu Don Bosco wamefanikiwa kusonga mbele zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Don Bosco Media, tupo kwa ajili yako kuhakikisha tunakuletea kwa ukaribu matukio mbalimbali mpaka siku ya tamasha. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapoposti. TYM10, tunarudi nyumbani, sisi ni mazingira.